Takwimu za Wizara ya Afya sasa zinaarifu kuwa mwezi Oktoba umeandikisha maambukizi na vifo zaidi vya korona, huku jumla ya watu 250 wakipoteza maisha yao. Hii leo pekee watu 14 wameaga dunia.
Siku 226 tangu janga la COVID-19 nchini kutangazwa na polepole limekita mizizi. Sasa wingu la pili linashuhudiwa hususan katika kaunti.
We have a second wave of this disease.
Katika mwezi Oktoba, wataalamu wanasema kwamba hali imekuwa si hali tena. Kimbunga kimechapa taifa, kwani maambukizi yaliyonakiliwa mwezi huu pekee ni 14,444. Hii ikiashiria wastani ya maambukizi ya watu 498 kila siku. Hali hii ikiwa tofauti kabisa ikilinganishwa na mwezi Machi ambapo maambukizi yaliyonakiliwa yalikuwa 59 pekee, ikiwa ni wastani ya watu watatu kila siku.
We have lost 50, 54 lives to the disease this week alone. And I'm sad to report that today, once again, we have lost another 14 patients. This brings our cumulative fatality to 964 persons.
Kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona hii leo kimenakiliwa katika asilimia 15.7. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akisema kuwa hii ni kwa sababu Wakenya wamelegeza kamba katika kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona.
On the first wave, the highest point, the highest positivity rate, round about July, was about 13% positivity rate. The day before yesterday, we had a positivity rate of 20.2%. Yesterday, we were at 15%. Today, we are once again at 15%.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari jana kutoka Ikulu ya Nairobi, mwezi huu wa Oktoba ndio umekuwa mwezi ambao umenakili vifo vya juu zaidi na hata kuita mkutano tarehe 4 mwezi ujao ili kutathmini hali halisi ya taifa na janga la korona. Kufikia leo Oktoba imenakili vifo 253 vya COVID-19, Septemba 134, Agosti 236, Julai 193, Juni 85 na mwezi Machi na mwezi Mei ikinakili vifo 63. Msambao wa korona ukiendelea kuwa mzigo katika kaunti mbalimbali, japo mwanzoni mwa kufunguliwa kwa uchumi mwishoni mwa mwezi uliopita, kaunti nyingi zilikuwa na visa vichache tu. Kaunti za Nakuru na Uasin Gishu zimeonekana kusajili ongezeko la juu la maambukizi. Nairobi kufikia hapo jana ikiwa na maambukizi 24,800.
We certainly seem to have dropped our guard on matters containment and adherence to prescribed protocols. I have said over and over again that when we treat this disease normally, I need not finish that. It will treat us very abnormally.
Kibarua bado kimetupwa kwa Wakenya ili kupambana na msambao wa virusi vya korona. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.